Uhali gani mpenzi mtazamaji wa DDAY TV? Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV. DDAY TV mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 4 2021 tulipokea taarifa ya huzuni, taarifa ya msiba. Aliyekuwa bosi wa Tamtam Vipaji ama bosi wa Tamtam Records, jina lake ni Mfaume Ali Ahmad maarufu kama NAZD, alifariki katika usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Sababu za kifo chake hakijabainishwa bado wala hakijawekwa wazi, lakini hivi leo tupo katika moja ya maeneo yake ambayo alikuwa akifanyia kazi na kusudia katika mazingira ya studio yake, na wameweza kuhudhuria baadhi ya wasanii wengi maarufu wakina Muhammad Muhia, Ukhti Arafa, Juhaina Abdallah, Mustafa Khuddam na wengine wengi mfano wa hao. Tutakwenda kujua basi mawili matatu namna gani walivyoweza kupokea msiba huu wa aliyekuwa nguli zaidi wa tasnia hii ya uimbaji wa kaswida. Pigo kubwa sana kwa wana wa kaswida, pigo kubwa sana kwa Tamtam Vipaji, pigo kubwa sana kwa familia ya Bwana Ali Mfaume Rashid. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee, amsamehe madhambi yake ya siri na ya wazi na amweke katika mahala ambapo panapostahiki. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike pamoja na kucomment, lakini kujuza kwamba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kama una biashara yako yoyote, basi jaribu kuwasiliana nasi DDAY TV kupitia nambari ambazo zinazotembea katika runinga yako. Shukrani sana Jilbab TZ, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa abaya za kike, wanapatikana pale Sinza Kidarajani. Kwa mawasiliano zaidi waweza kuwafuata katika peji yao ya Instagram ambayo ni Jilbab TZ. Shukrani sana Madam Hijabu huyu ambaye ni mwanadada, ni muuzaji wa mitandio pamoja na hijabu za kinadada, anapatikana pale Gongo la Mboto mwisho. Waweza kumfollow basi katika Instagram yake Madam Hijabu. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Shukrani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina wanakuhitaji vile?
Naitwa Faidha Shomvi, jina langu la sanaa ni Fashoma.
Sawa. Faidha, katika Tamtam Vipaji wewe ni kama nani?
Tamtam nilikuwa ni mmoja wa msanii wao, lakini baada ya hapo niliondoka.
Ukaribu wako na marehemu NAZD upo vipi yani?
Karibu wetu ulikuwa mbali na kuondoka, lakini bado tuliendelea kuwa na ukaribu kwenye shida, nikiwa na matatizo ananisaidia, vitu kama hivyo.
Labda mara ya mwisho kuwasiliana naye labda ilikuwa ni lini na wakati gani?
Ilikuwa kwenye WhatsApp ni muda kidogo.
Ndio.
Yeah, ilikuwa tu ni kuhusu mambo ya kazi basi.
Siku ambayo marehemu NAZD amepatwa na umauti, wewe siku hiyo ulikuwa wapi na taarifa ilikupatia nani?
Nilikuwa nyumbani usiku saa 9 ndo natumiwa message hiyo, lakini kwa uoga wangu sikumalizia kusoma ile message. Kwa hiyo nilipoamka sasa saa 11 ndo ikabidi niendelee kusoma ile message ndo kujua kwamba Boss NAZD amefariki.
Sawa sawa. Yaani ulivyopata hii taarifa hali yako ulijisikiaje? Yaani ulikuwa katika hali gani?
Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nishamzoea, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yeah.
Taarifa hii ulivyoipata, ni mtu gani wa kwanza ambaye kumcheki kwamba hii taarifa kanipatia mtu fulani, je, ni kweli? Hebu ngoja nimpigie fulani, ni nani?
Mtu wa kwanza alikuwa producer ambaye alikuwa Tamtam, King Melody. Nilimpigia je kumuuliza ni kweli hizi taarifa, akaniambia yeye, mimi mwenyewe nimepigiwa, ni kweli. Ilikuwa ni hivyo.
Labda katika, japokuwa umejitoa katika Tamtam Vipaji, lakini baada ya kutokea hili, je, unaweza ukarudi tena Tamtam?
Wakinihitaji nitarudi.
Wewe mwenyewe sasa kama ukiamua kurudi inawezekana kwa ikawa hivyo?
Kwa sababu tupo sehemu nyingine. Kwa kama zile kwenda kurekodi nini muda wote, hata mwenyewe pia aliniambia hapa ni nyumbani, kwa muda wote unakaribishwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi tunakushukuru sana na tunakutakia kila la kheri na pole kwa msiba.
Shukrani.